Kama mtakumbuka, mwongozo huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati alipokuwa anazindua matokeo ya mwanzo ya sensa siku ya tarehe 31 Oktoba mwaka 2022 jijini Dodoma. Waheshimiwa viongozi wa dini, ni vyema kukumbushana kuwa popote duniani takwimu rasmi zikiwemo za idadi ya watu ndizo zinazotumika katika kufanya maamuzi yanayohusu sera na mipango ya maendeleo pamoja na kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake. Kwa namna hiyo, kusudio kuu la serikali la kuleta mwongozo wa matumizi ya matokeo ya sensa ni kuhakikisha kuwa maamuzi yote yanayofanywa na serikali katika ngazi zote za utawala nchini yanazingatia matokeo ya sensa. Hii ni kusema kuwa sera, mipango na programu zetu mbalimbali za maendeleo tunazotunga na kupanga zitumie ushahidi wa takwimu unaotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 pamoja na takwimu nyingine zinazozalishwa na ofisi zetu za takwimu. Waheshimiwa viongozi wa dini, ni dhahiri kuwa si kila mdau au mwananchi, kwa baadhi ya viongozi miongoni mwetu tunafahamu vyema kutumia matokeo ya sensa katika kufanya maamuzi mbalimbali. Aidha, matokeo haya ya sensa hayawezi kutumika kama jamii haifahamu yanapatikana wapi, namna ya kuyapata na mbinu za kutumia. Hivyo serikali iliona ni busara kutoa mafunzo kwa makundi mbalimbali katika ngazi zote za utawala, kuongeza kasi ya matumizi ya matokeo ya sensa katika kufanya maamuzi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi. Mafunzo haya yana umuhimu wa kipekee katika kujenga mustakabali mwema wa maendeleo ya taasisi zetu za dini na nchi yetu kwa jumla wake. Kwa hiyo matokeo haya pia yawasaidie katika kupanga shughuli zenu za kutoa huduma kwa jamii. Mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya sensa ni moja ya mambo yanayofanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kuwa ya aina yake na unadhihirisha mabadiliko makubwa ya mitazamo wa uongozi wa nchi yetu kuhusu matumizi bora ya rasilimali za nchi. Mwongozo huu ni moja ya hatua ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha rasilimali za nchi zinatoa matokeo yaliyokusudiwa na kuwafikishia wananchi matokeo ya sensa na kuwaelimisha namna ya kuyapata na kuyatumia. Katika mnasaba huo, napenda kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake makini ambao sio tu umejielekeza katika kuhakikisha nchi yetu inatumia vyema rasilimali zake kwa ufanisi na tija, lakini pia kuhakikisha wananchi wanapewa fursa ya kushiriki kamilifu katika maendeleo ya nchi kwa kupewa nyenzo za msingi katika matokeo haya ya sensa. Kusudio kuu la serikali la kuleta mwongozo wa matumizi ya matokeo ya sensa ni kuhakikisha kuwa maamuzi yote yanayofanywa na serikali katika ngazi zote za utawala nchini yanazingatia matokeo ya sensa. Hii ni kusema kuwa sera, mipango na programu zetu mbalimbali za maendeleo tunazotunga na kupanga zitumie ushahidi wa takwimu unaotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 pamoja na takwimu nyingine zinazozalishwa na ofisi zetu za takwimu.
Na kama alivyoeleza, kazi bado kubwa. Kuhesabu ile kampeni tuliyofanya ni awamu ya kwanza, siku ya hesabiwa ilikuwa awamu ya pili. Hizi awamu mbili zinachukua 40% ya kazi yote ya sensa. Hii tunayofanya inachukua 60% ya kazi. Hivi sasa tunapozungumza, wataalamu wako kule wanachakata zile habari mbalimbali, wanatoa habari mbalimbali zinazohusu maendeleo yetu. Kwa hiyo bado habari nyingi hazijatoka bado.
Mafunzo haya ni ya siku moja tu, yana malengo matatu. Lengo la kwanza ni kuelimisha washiriki ambao ni viongozi wa dini umuhimu wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ambayo tulifanya, lakini pia kuelimisha washiriki namna ya kupata na kusambaza matokeo ya sensa, maana kwamba wakitoka hapa waende kuwa mabalozi kwa sababu watakuwa wameshapata elimu sahihi, itakuwa ni rahisi wao kuweza kuwaelimisha watu wengine. Lakini lengo la tatu ni kuwajengea uwezo washiriki kuhusu namna ya kutumia matokeo ya sensa katika kufanya na kutekeleza mipango mbalimbali na programu za maendeleo.
Semina hii ambayo inahusisha matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 22, sisi kama viongozi wa dini itatusaidia sana sana, kwa sababu ni kuonyesha namna gani tunakwenda kufanikisha mipango ile ambayo tumejipangia kuifanya kwa kipindi chote ambacho kwamba tunatoa huduma kwa jamii, hususan huduma zetu za kiroho. Ikumbukwe ni kwamba tunaenda kufanya kazi mbele ya binadamu kwa mafungu na makundi tofauti. Sensa kama sensa itatusaidia sana pale tunapoamua sasa kuzungumza na kuelekeza hususan maendeleo na mambo hata ya kisiasa na kijamii na kiuchumi Kutufanyia urahisi sisi kujua kwamba tuna makundi aina ngapi na yanahitaji uwasilishaji wa huduma yetu kwa kiasi gani. Kwa hiyo.